Popote pale ulipo, karibu tuishi pamoja, karibu tusogee pamoja kuweza kupeana taarifa hizi za kimichezo ambazo zinajiri hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania kwa ujumla. Umesikia mengi, umeona mengi na bado utaendelea kuyasikia ya kutosha, kwa sababu taarifa tunazo na ninaona ni vyema kukujuza. Mimi naitwa Kevin Novati, tembelea Instagram pamoja na Twitter, lakini pia unaweza ukatufollow pale kama Dream Online TV pale Instagram. Mara baada ya hapo ukapokea updates kibao zinazoendelea kuchukua nafasi. Kisha pia una subscribe channel yetu hapa kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambie shukran sana, endelea kuambatana nasi. Sasa tuanze safari ya moja kwa moja kukujuza yale yaliyojiri. Moja kati ya hilo ni pamoja na sakata la Clatous Chama Mwamba wa Lusaka, ambaye hivi majuzi tu ilikuwa ni siku ya Jumapili inaelekea kumalizika kwa wiki moja, ambako hata bado haijamalizika, lakini kumeanza tena kuwa na choko choko zingine mara baada ya kujitokeza hadharani mbele ya waandishi wa habari. Namzungumzia Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, na kueleza wazi kwamba tayari wameshakwisha kumalizana na Clatous Chama Mwamba wa Lusaka na ataendelea kuwepo Simba kwa miaka mingine zaidi, kwa maana ya mpaka 2023. Naye pia akathibitisha kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwa kueleza hilo, na hii ni moja kati ya kauli ambayo iliwapa matumaini na kuwapa furaha mashabiki wa Simba ambao kwa kiasi kikubwa na wenyewe pia walikuwa wana wasiwasi kuhusu mchezaji wao huyo kinara na machachari ambaye amekuwa ni hatari kwa siku za hivi karibuni. Pia ikumbuke msimu uliopita ndiye aliibuka kuwa the MVP wa ligi yetu ya Tanzania kwa kuwa mchezaji bora wa ligi, lakini pia akiibuka kuwa mchezaji bora ama kiungo bora pia, lakini bado hilo halijatosha mpaka msimu huu unaanza, pia bado ameendelea kuwa nguzo na mtu imara zaidi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya mabosi wa Simba kuweka wazi kwamba kiungo huyo bora ndani ya ligi Tanzania bara msimu 2019 na 20, Clatous Chama ni mali yao mpaka msimu 2023. Yanga waweka wazi kwamba muda utazungumza. Hii ni kauli ambayo pia inakuja muda mchache mara baada ya kutangaza hilo, lakini wao ni kama wamekaza shingo na hawataki kuelewa. Kauli ya mwisho wanasema muda utazungumza. Chama ambaye msimu uliopita alisepa na tuzo tatu ikiwa ni pamoja na ile ya kiungo bora, mchezaji bora pamoja na kuwa ndani ya kikosi bora cha msimu 2019-2020. Anatajwa kuingia kwenye rada za Yanga kwa kile kilichoelezwa kuwa mkataba wake unameguka msimu ujao, na wao kama Yanga wako tayari kuweza kuhakikisha wanapata huduma ya mchezaji huyo. Kiungo huyo ambaye msimu uliopita alihusika kwenye mabao 12 kati ya 78 yaliyofungwa na Simba mara baada ya kutoa pasi 10 za mabao na kufunga mabao mawili. Msimu huu amefunga mabao mawili tayari na kutoa pasi 5 za mabao. Anatajwa kuwa kwenye hesabu za Yanga. Ikumbukwe msimu huu unaonekana kuwa wa moto zaidi kuliko msimu uliopita, kwa sababu ukiangalia mpaka anamaliza msimu uliopita alikuwa na mabao, alikuwa na asisti 10 na mabao mawili. Sasa hivi msimu ndo kwanza mbichi, michezo 10 pekee ameshakwisha kufunga mabao mawili na kuweka asisti tayari 5, kijumlisha amejihusisha kwenye mabao 7 ya wekundu wa Msimbazi Simba kati ya zaidi ya 10 na ambao wameshakwisha kuyafunga wekundu hao wa Msimbazi Simba, ambao kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara wanashikilia nafasi ya tatu. Tayari wako mkoani Arusha, wametua kuweza kukipiga dhidi ya Coastal Union, ambako uwanja wao wa nyumbani Mkwakwani pale Tanga ulifungiwa kutokana na kutakiwa kufanyiwa maboresho na hivyo kuhamisha makazi yao na uwanja wao wa nyumbani kwa muda kuweza kuwa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta Arusha, ambako Simba wamesafiri na wataondokea hapa kuelekea kule Nigeria kukipiga dhidi ya Plateau United kunako michezo ama michuano ya kimataifa. Tuachane na hilo, tuendelee na hili la Chama, ambako uongozi wa Young Africans kupitia kwa Engineer Hersi Said ambao ni mkurugenzi wa uwekezaji ndani ya kampuni ya GSM ambayo pia ni wadhamini wa klabu ya Yanga, aliweka wazi kwamba wanatambua uwezo wa Clatous Chama na wanaheshimu mkataba wake kwa sasa, lakini ofisi ama wenyewe kwa ujumla, endapo ataamua hili, wako tayari na wanaweza kumchukua Chama muda wao wowote. Wanachokitazama ni mapendekezo ya kocha, namzungumzia Cedric Kaze, mtaalamu ambaye kama atatoa ripoti inayohitaji mchezaji aina ya Chama, wapo tayari kupambana vyovyote. Vita ya fedha wanaiweza.
Vita ya kumpata mchezaji wanaiweza, wapo tayari kupambana kuweza kumpata. Ofisa wa uhamasishaji wa Yanga Anton Nugaz amesema kuwa kuhusu ishu ya nyota huyo Chama, licha ya Simba kuweka wazi kwamba ni mali yao, muda utazungumza. Kauli hii anaitoa kipindi ambacho wanasimba wameshakwisha kulipokea tumaini kutoka kwa kiongozi wao mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, ambaye alizungumza na waandishi wa habari na kuweka bayana siku si nyingi kwamba Chama ni mali yao na hakuna yeyote ambaye anaweza kumpata kwa sababu wao wameshakwisha kumalizana naye, na hivyo atakuwa akiitumikia Simba mpaka msimu 2023 ukiwa ni mkataba sawa miaka miwili na nusu ambao wameweza kuingia naye Chama mwenyewe, ambaye alithibitisha kwa kuposti baadhi ya picha kupitia kurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Lakini Yanga ni kama hawataki kuelewa, ni kama wanataka kufanya kweli na wanaeleza muda utazungumza. Na mnukuu Anton Nugaz anasema muda utaongea kwa kuwa wao wameweka wazi kwamba ana mkataba kwa sasa, hatuwezi kusema jambo lolote, lakini muda utaongea. Hiyo kauli ni moja ya kauli za kishujaa kuwahi kuzizungumza na kuziweka wazi, licha ya kiongozi mkuu ambaye pia ndiye mdhamini ama mwekezaji ndani ya Simba, naye tayari ameshakwisha kuweka bayana na kuondoa wasiwasi mashabiki na kuambia sasa swala la Chama bas na limefikia mwisho. Tujikumbushe kidogo wakati Mohamed Dewji akizungumza mbele ya wanahabari kuhusiana na ishu ya Chama, lakini nini ambacho wao kama klabu wamekifanya mpaka hivi sasa na kuweza kuhakikisha kwamba wanambakisha Chama. Ni hizi kauli ambazo zinatoka zitakuwa na wepesi kiasi gani ukithibitisha na hii kauli anayezungumza Mohamed Dewji? Una mtazamo wako niandikie hapo kwenye comments, kwenye uwanja wa maoni hapo. Baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Mimi ni mjumbe tu, si wawi. Nimeleta taarifa kama ambavyo imeripotiwa kunako vyanzo mbalimbali kupitia hawa Engineer Said Hersi pamoja na Anton Nugaz akisema muda utazungumza. Muda ni upi? Yetu macho na masikio. Langu jina mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter, lakini una uhalali wa kuweza kuhakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo. Ikumbuke mchezo unaofuata wa Simba wako ugenini dhidi ya Coastal Union kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta. Ripoti mbalimbali umeanza kuzipata na zingine pia ni kuahidi kwamba utaendelea kuzipata kadiri ya muda utakavyosogea.
Kumekuwa na kelele nyingi sana kwenye ishu ya Chama, mara Kagere, mara mchezaji huyo, lakini sisi Simba tumejipanga. Unajua sisi hatufanyi vitu ambayo tunakuja kureact. Wapi mambo yameharibika ndio tunakuja kureact. Sisi tunakuwa proactive. Kwa hivyo wanahabari wenzangu, kwamba hii Chama ameenda pengine, Chama hajaenda popote. Chama Fatia, naomba Fatia anisikilize. Kwa nini nimeona post yake leo, anaambia Mo Chama, Chama, Chama. Kwa hiyo Chama tushasaini naye mkataba. Hii issue ya kwenda mambo ya Yanga sio ya ukweli. Ukweli ni kwamba Chama tumesaini naye mkataba, atabaki na Simba mpaka msimu wa 2022. Kwa hiyo ana msimu nusu na miaka miwili zingine ambayo imebaki. Kwa hivyo hii hoja ya Chama tumalize hapo. Mimi kama mwenyekiti sijawahi kuja hapa kuandisha habari niseme mambo ya rongorongo. Imeshawahi kutokea? Tumemalizana na Chama. Chama ni mchezaji halali wa Simba for the next 2.5 years. Kwa hivyo naomba wana Simba, kwa nini kila nikienda pahali Mohamed Chama asiondoke, Chama asiondoke? Kwa hivyo leo iwe rasmi, angalau sisi wiki ijayo tutatupa mabomu zingine kutoka website yetu ya Instagram na Facebook, na mtapata habari nyingi tu mpya kwamba kuna mchezaji huyu ameondoka sijui, na yeye mtashtuka, mbona amebaki bana, amesign. Kwa hiyo unajua Chama ana mapenzi na Simba, na sisi wana Simba viongozi na washabiki tuna mapenzi naye, na ni mchezaji mzuri, na ni mchezaji ambaye amekuwa MVP kwenye VPL, Ameshinda zaidi ya tuzo 5. Kwa hivyo sisi tuliona hilo umuhimu wake. Ni mchezaji ambaye ameshafahamu mazingira na falsafa ya Simba. Kwa hivyo tumeona kwamba hatuwezi kuruhusu watu waweze kutuwai na kumsajili. Kwa hivyo issue ya Chama matter close. Chama is a Simba Sports Club player.